Tusker FC waliendeleza ubabe wao kwenye ligi hiyo nchini kwa kuwazaba washika benki KCB magoli 3 kwa goli 2-1. Magoli ya wanamvinyo yalifungwa na Siwa Shafan katika dakika ya 34 huku bao la pili la Tusker likitiwa wavuni naye Ojok mnamo dakika ya 68. Kwa upande wa KCB, goli la kuvutia machozi lilitiwa wavuni naye mchezaji Kipkirui Nicholas mnamo dakika ya 45. Kufuatia matokeo hayo, Tusker wanaongoza kwa alama 15. Ligi hiyo itaenda mapumziko na kurejea Januari mwaka ujao.
Kwanza nitawapa kongole kwa kuweza kupata ushindi, lakini nadhani ya kwamba tumeweza kupoteza nafasi nzuri za kuweza kushinda mechi. So mechi ilikuwa katika mikono yetu, lakini hatujaweza kuwa wastadi zaidi ili kuweza kuishinda. At the moment we'll just give our players some few 4 or 3 days to rest and go have a time with their families, and then we'll come back to prepare for our next match against Gor Mahia. Of course, we'll be working on our attacking because this is an area that at the moment we need to work on. We have been winning one match and losing the other match, so it means that we need to be clinical in front of goal.
It was a tough match. We expected that, and also we prepared for the match. So it was a hard fight on. Yes, I'm happy about that one. We are working as a team. We've been together. They are going what we are doing. They are following what we are trying to train in the training sessions. And also they are working as a team. They have been together at least some while, and they understand my philosophy. So we're just playing.
Na kwingineko, klabu ya